Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kimichezo. Habari kubwa ambayo ninayo ni kuhusiana na siku ya kilele cha wananchi, wiki ambayo wananchi walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii, lakini wameweza kumaliza kwa kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, huku ikitanguliwa na shughuli za burudani pamoja na kuwatambulisha wachezaji wapya ambao wanakuja kuitumikia Young Africans kwa msimu ujao wa kimashindano, ligi ya ndani hata ligi ya nje. Sasa kwenye kilele cha siku ya mwananchi, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwafurahisha wengi ni namna ambavyo Young Africans wameweza kucheza mechi yao na namna ambavyo wameweza kufanya utambulisho, lakini wengine wameonesha kwamba hawajaridhishwa na namna mashabiki walivyojitokeza ndani ya uwanja, kwa maana kwamba namba yao ilikuwa ni ndogo zaidi. Miongoni mwa watu ambao hawajafurahishwa na hicho kitu na ameamua kuandika ujumbe mrefu kwenda kwa Young Africans ni pamoja na Abiko Skanda. Huyu ni mtaalamu kwenye masuala ya uchumi kwenye soka, lakini vile vile masuala ya masoko. Yeye kupitia ukurasa kwa Instagram ameandika ujumbe mrefu akisema kwamba football economy, product versus consumer, kwa maana kwamba bidhaa dhidi ya mlaji, unaona, au mtumiaji. Sasa swali, kati ya bidhaa na mteja nani anaanza? Hii sio hadithi ya kuku na yai, hii ni hadithi ya uzalishaji na ulaji. Bidhaa inamfuata mteja, lakini jambo kubwa, bidhaa inatengenezwa na watu wanaowajua wateja. Mteja ana tabia zake ambazo ndio msingi wa soko. Ili uweze soko, unapaswa kujua namna kucheza na tabia za mteja. Siku ya Wananchi ni bidhaa yenye miaka 5 sokoni, hivyo tangu imeanza, kama imezaliwa na mteja, basi huyo mteja bado hajafika umri wa maamuzi, na wateja waliopo ni wateja walokutwa na bidhaa hiyo ya Siku ya Wananchi. Najiuliza, kwa miaka 5 bado hujalijua soko lako vizuri? Kama kuziweka tabia za soko na kuzimudu kwa miaka 5 bado ni changamoto, maana kuna changamoto katika uzalishaji. Kati ya factors zinazoathiri tabia za mteja au mlaji ni hali ya kiuchumi na ubora wa bidhaa. Au unapompelekea bidhaa yako mteja, basi elewa kuwa ubora ndio utaelezea thamani na sio kingine. Ukiona una wateja wengi, angalia ubora wa bei kisha fanya tathmini. Kuna wakati bei zinazidiwa na mioyo na kuna wakati mioyo inazidiwa na bei. Leo tumeona namna mioyo imezidiwa na bei, watu wametuliza mioyo mbele bei. Umaarufu wa bidhaa sokoni haukupi mamlaka ya namba. Umaarufu wa bidhaa unakupa nguvu na hadithi nyingi kuambia walaji urahisi wa kupatikana. Siku ya Wananchi ni bidhaa maarufu iliyoshuka namba za kibiashara sokoni. Hesabu rahisi zimewashinda, kulikuwa na hakuna haja ya ukubwa wa viingilio, sababu kwa mara ya kwanza tamasha limepata mdhamini mkuu. Hii iliwahi kuwakuta Simba waliota ndoto za kujaza viwanja viwili na mwishowe hata kimoja kikawashinda, na tangu hapo hawakurudia kujimwambafai na bidhaa yao mbele ya mabadiliko ya tabia za mteja. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Tamasha limegeuka muziki na soka. Kuna haja ya kuboresha. Inabidi watafutwe watu wa product management kwenye soka letu ili kuwapa mashabiki kilicho bora. Bila shaka tutaendelea kujifunza factors affecting consumer behavior. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe ambao Abiko yameuandika akiamini kwamba Young Africans wameshindwa kufanya tathmini kati ya mashabiki pamoja na viingilio vyao vya bei. Yanaamini Young Africans wamefeli kwenye kupanga bei, wameweka bei ya juu wakati wateja wao wanajua kwamba ambao ndo mashabiki wana thamani yao ipoje. Yote kwa yote, vipi unakubaliana na Biko Skanda au na maoni yako tofauti? Niandikie kwenye eneo la kutoa comment hapa, afu mambo yatakwenda vizuri kabisa mtazamaji.